Bwana Yesu asifiwe. Basi ni matumaini yangu kwamba sote tuko salama. Nasema karibuni sana kwa hiki kipindi pia ambacho Bwana ametupea nafasi ya kusikia mafundisho yake Yesu Kristo. Basi leo tutajifunza kuhusu ukuu wa ukweli ama ukubwa wa ukweli, ukiwa nami Innocent Moses KE. Basi karibu na tuendelee. Tumesema tunaangalia kuhusu ukuu wa ukweli. Basi kabla hatujaanza kipindi, inafaa ujiulize, ukuu wa ukweli ni nini? Ukuu wa ukweli ni nini? Amen. Hapo kuna swali ambalo inafaa ujiulize, ukuu wa ukweli ni nini? Ama ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Yesu, wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu hili swali ya kwamba ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Tusome Mathayo 18:1-4. Nasema hivi: saa ile wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakisema, 2, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao. 3, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Basi baada ya kwamba wanafunzi wake wamemuuliza Yesu swali ya kwamba basi ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni, Yesu akachukua mtoto akamweka katikati ya wale wanafunzi wake, na Yesu akawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe ufalme wa mbinguni. Yesu akawaambia, msipobadilika na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe ufalme wa mbinguni. Nne anasema kwamba basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto, basi yeyote, hii ni chaguo lako, yeyote unaweza kuwa yeyote ama usiwe yeyote. Yeyote atakaye jinyenyekesha kama mtoto, huyo ndiye mkubwa. So yeyote atakayejinyenyekesha, unaweza kuwa mkuu katika mkuu wa ukweli wakati utakapojinyenyekesha. Ukuu wa ukweli si ukuu, hatuongelei ukuu wa kimwili wa kwamba kuna rais, kuna nini, kuna nini, kuna governor, senator, lakini tunaangalia ukuu wa ukweli. Amen. Tusome kitabu chingine hapa, Marko 9:33, Marko 9:33. Panasema hivi: wakafika Kapernaumu, hata alipokuwamo nyumbani, akauliza, mlishindania nini njiani? 34. Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao, nani aliye mkubwa? 35. Akaketi chini, akawaita wale thenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. 36. Akatwaa kitoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Amen. So hapa Yesu pia anawauliza, mlikuwa wanafunzi walipofika nyumbani, Yesu akauliza, mlishindania nini njiani? Baada ya kwamba Yesu ameuliza hilo swali, wanafunzi wakanyamaza. Waliponyamaza, 34 anasema kwamba kwa maana njiani walikuwa wakishindana ama wakibishana, nani aliye mkubwa, nani aliye mkubwa, nani aliye mkubwa.
Njiani walikuwa wakishindana nani aliye mkubwa, na hili swali wale wanafunzi walikuwa wakibishana, na sisi tumeliangalia kwamba mkubwa ni yule anayekubali kuongoka na kujinyenyekesha na kuwa kama mtoto. Huyo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Hapa alikuwa wanazidi kushindana ama kuleta mabishano nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Basi Yesu akawaambia atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho, na tena si wa mwisho tu, atakuwa mtumwa wa wote. Amen. Yesu huchukua kile kiungo dhaifu kukifanya kikubwa. Amen. Lakini kwa neema tu. Lakini yule atakayeongoka na kujinyenyekesha kama mtoto, huyo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na Yesu anasema kwamba mkimpokea mtoto mdogo kwa namna hii, mwanipokea mimi, na mkinipokea mimi, hamnipokei mimi tu, ila yule aliyenituma. Haya ni maneno ya Yesu akiwa anazungumza na wale thenashara. Tena baada ya hapo Yesu akawaita wale thenashara, akatwaa kitoto akakiweka katikati yao. You see? So mtoto ni muhimu sana, na mtoto yuko na karakta ambazo tutaziangalia baadaye, yuko na karakta za kiungu. Amen. Na tutaangalia kwa nini Yesu alipenda sana kutumia watoto wadogo. Amen. Tuangalie kwa sababu ambazo Yesu alipenda kutumia watoto wadogo. Tuangalie sababu ambazo Yesu zilimfanya ama alipenda sana kutumia watoto wadogo. Amen. Wanasema acheni watoto wadogo wakuje kwangu, maana ufalme mbinguni ni wao. Acheni watoto wadogo wakuje kwangu, maana ufalme mbinguni ni wao. Basi kwa nini asema kwamba acheni watoto wadogo wakuje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao? Pia wewe ufalme sio watoto wadogo, lakini pia wewe unakufaa. Lakini ukiwa na zile tabia za kitoto, amen, ukiwa na zile karakta za kitoto, ndio ule ufalme tutakuachia. Maana sema kwamba acheni watoto wadogo wakuje kwangu. Pia wewe kama unataka kuwa nafasi nzuri, unakaa kama mtoto mdogo. Ukikaa kama mtoto mdogo, si Yesu Kristo hakuwa anamaanisha wale watoto wadogo tu, lakini ni hata kama uko na miaka 600 lakini uko na karakta za watoto wadogo, basi wewe unafaa katika ule ufalme wa mbinguni. Basi tuangalie kwa nini Yesu alipenda sana. Unajua niko na furaha sana. Kwa nini Yesu alipenda sana kutumia watoto wadogo? Yes. Yesu alipenda sana kutumia watoto wadogo, na sababu ya kwanza ni kwamba mtoto mdogo haeki hasira kwa muda. Yesu alipenda kutumia watoto wadogo kwa sababu mtoto mdogo haeki hasira kwa muda. Yesu ukimkasirisha unamwadhibu, baada ya dakika 5 hivi amesahau. Unamtuma mtoto, njoo Karisa, njoo. Akifika hapo unamtuma dukani na anaenda amesahau. Yaani haeki hasira kwa muda, yeye hasira zake ni kwa muda tu, dakika kidogo tu. Pia sisi inafaa tuwe hatuweki hasira kwa muda. Ukikasirishwa asubuhi, you make sure haifiki jioni, hasira zimeenda. Ukikasirishwa jioni, you make sure haifiki asubuhi, hasira zimeenda. Yaani tusiwe watu wa kuweka hasira kwa muda tu, kama watu wadogo. Mtoto haweki hasira, na ingekuwa basi mtoto anaweka hasira, basi ingekuwa ukimwadhibu asubuhi, basi siku yote ukimtuma hata kuja, lakini unaweza mwadhibu sahihi tena umuite, njoo dadi, njoo shika hii na dukani nichukulie hivi, na mtoto anaenda. Haiki hasira kwa muda. Wewe inafaa pia wewe mtumishi wa Mungu usiweke hasira. Mtu akikwaza sahihi, mtu akikukwaza, kama Yesu Kristo alikwazwa, alidharauliwa, alifanyiwa vitu vya ajabu, pia wewe lazima utafanyiwa vitu vya ajabu. Lakini ukifanyiwa vile vitu vya ajabu, ukifanyiwa vile vitu vya kukuvunja moyo, you make sure isichukue muda zile vitu wale watu umewasahau. Sababu ya pili ya kwamba kwa nini Yesu alitumia wanafunzi watoto wadogo ni kwamba watoto wadogo Hawalipizi mabaya. Mtoto halipizi mabaya. Mtoto mdogo sidhani ukimwadhibu pia hapo alafu atachukua jiwe, ukimwadhibu achukue jiwe pia akurushie, eti mwe mna mtoto halipizi mabaya. Wewe ukimwadhibu analia peke yake, akinyamaza, story inaisha. So mtoto halipizi mabaya, mtoto halipizi mabaya. Na sisi kama watumishi wa Mungu ama kama watu ambao tulimkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yetu, tulimkubali Yesu atuokoe, tusiwe watu wa kulipiza mabaya, tuwe watu wa kulipiza mema. Mtu akikufanyia jambo baya unamlipiza mema, mtu akikulifanyia mema unamlipiza pia kwa mema. Tusiwe watu wa kulipiza mabaya. Amen. So ya kwanza tumesema kwamba mtoto haiki hasira, na ya pili mtoto halipizi mabaya, na ya tatu na ya mwisho ni kwamba mtoto hujinyenyekesha. Tukisoma ile mbili pale, ile Matthew 18:2 inasema kwamba nne, sorry, ile ya Mathayo 18 ile 4 inasema kwamba atakayejinyenyekesha kama mtoto huyo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. So tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Mungu, tuwe watu wa kunyenyekea mbele za wanadamu wenzetu, tunyenyekee. Ukiona mtoto usidharau mtoto, unanyenyekea. Ukimwona kijana nyenyekea, ukimwona mtu mzima unanyenyekea. Tunyenyekee, tuvae zile karakta za kiungu. Ndio maana tutakuwa tuna qualify katika ule ufalme wa mbinguni, tutakuwa wakubwa katika ule ufalme wa mbinguni. Amen. Wanafunzi walibishana sana, wanafunzi walibishana sana sana, lakini kiukweli ya kwamba ukitaka kuwa mkubwa, mkuu ni yule mtu ambaye anaongoka ama anabadilika na kuwa kama mtoto, anajinyenyekesha mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Amen. Yesu anasema mkimpokea mtoto mwanipokea mimi, na mkinipokea mimi, si mimi bali Yesu alikuwa anasema mkimpokea mimi, si mimi kama Moses, lakini nachukua maneno ya Yesu. Yesu anasema mkinipokea mimi, basi hamnipokee mimi, lakini mumpokee aliyenituma. Ukimpokea mtoto mdogo ni kama umpokea Baba yetu aliye mbinguni. Amen. Kwa hivyo tukawe watu wa kunyenyekea, tukawe watu wa kupenda kubadilika. Wajua, kama ni mtumishi wa Mungu ni lazima kubali kubadilika, maana Biblia linahubiriwa kila Jumapili, Biblia linahubiriwa, ama neno la Mungu linahubiriwa, lakini ni lazima uwe kama mtoto. Ndio maana Jumapili hii ukiambiwa ukifanya hii kitu hii na hii ni dhambi, unabadilika. Mtoto rahisi kubadilika, mtoto hubadilika. Unaweza kuwa na misingi ambayo ulijenga, lakini inafaa uwe kama uvae zile karakta za mtoto. Ndio maana ukiambiwa hii kitu hii na hii ni dhambi, inafaa ubadilike. Na kubadilika inafaa uwe uko na ile hali ya utoto. Ndio si rahisi, ni ngumu. Amen. Kwa hivyo tukawe watu watoto, tuvae karakta za watoto, tukubali kubadilika, tusiweke hasira, tusilipize mabaya.